Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Francis Michael amekemea mmomonyoko wa maadili kwa jamii ambapo huchagiza kupoteza jamii imara. Hayo yanajiri wakati wa maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano yaliyofanyika katika halmashauri ya mji Tunduma. Amesema ni muhimu kuzingatia malezi bora kwa watoto ili kujenga kizazi bora cha baadaye na kwamba wataendelea kuwaelimisha wanafunzi katika shule mbalimbali mkoani hapo juu ya elimu ya uzalendo.
Ndugu wananchi, dhamira ya ofisi ya mkuu wa mkoa ni kujenga mkoa wenye mafanikio. Hivyo ni lazima misingi ya uzalendo iendelee kukumbushwa kwa kizazi cha sasa, kwa kuwa mengi tulionayo kwenye mafanikio baada ya muungano yalitokana na moyo uliojengwa na baba wa taifa kwa Watanzania kuwa wazalendo, baba wa taifa na hayati Mzee Karume, Watanzania kuwa wazalendo wenye kupenda taifa lao na kujitolea kwa hali na mali. Tumeshuhudia hapa katikati kuanza kwa kuporomoka kwa maadili ambako kwa sehemu kubwa kumetokana na kukosekana kwa mwongozo baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi ambapo kila jambo liliachwa lijisimamie, na kwa kuona pengo hilo tumeelekeza sekta ya elimu ichukue wajibu wake katika kuhimiza na kufundishwa uzalendo mashuleni kupitia somo la uraia na maadili. Kwa kuwa ili uzalendo ujengwe ni lazima hatua zote za malezi zibebe dhana hiyo. Hivyo mkoa wa Songwe umelenga kujenga uelewa kwa vijana mashuleni kuanzia shule za msingi hadi kidato cha 5 na 6 ili kutengeneza kizazi kinachojielewa wapi wametoka, wapi walipo na wapi wanakoelekea. Aidha, ofisi ya mkuu wa mkoa itaendelea kuhakikisha kuwa mkoa unaendelea kuwa wenye umoja, amani, utulivu na usalama ili muungano wetu uendelee kudumu na kuimarika kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Vinginevyo, labda pengine niseme, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu kutoka Zambia. I hope you understand Swahili. You understand Swahili? You are warmly welcome. Karibuni sana and feel at home. Asante. Nasema mwisho, asanteni sana kwa kunisikiliza. Muungano oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.